Ruto ameapa kwamba hakuna cheo, afisi wala eneo litakalomkinga yeyote anayejihusisha na vitendo vya ufisadi. Kauli hii imekuja siku chache akizungumza katika kaunti ya Nandi wakati wa hafla ya kusimikwa kwa Askofu John Lelei wa kanisa Katoliki. Rais William Ruto alikariri dhamira ya utawala wake ya kuhakikisha uwajibikaji na kuondoa wizi wa mali ya umma. Chichi Josephine na mengi zaidi.
Katika hotuba yake wakati wa kusimikwa rasmi kwa Askofu John Lelei wa kanisa Katoliki huko Kapsabet, Rais William Ruto alisisitiza kuwa utawala wake hautavumilia ufisadi wa aina yoyote,
Hii nchi tutabadilisha in our lifetime.
huku akikariri azma ya serikali ya kuhakikisha kila Mkenya anapata huduma bora za afya. Rais William Ruto amesema kuwa mpango wa bima ya kitaifa ya SHA unafanya kazi, kwani umefichua hulka za ufisadi katika sekta ya afya na hata kupelekea baadhi ya hospitali kufungwa au kunyang'anywa leseni zao.
Hata pale kwa mambo ya matibabu, jana tumeondoa leseni ya mahospitali 1,000 ambao wanafuja pesa ya mambo ya afya. Na hatuondoi leseni peke yake, tutawafuata, watalipa hizo pesa na tutawapeleka kotini, kwa sababu there is nothing as criminal, as worse as stealing from the sick.
Rais aliwataka Wakenya kuungana katika vita dhidi ya ufisadi, akibainisha kuwa hakuna cheo au ofisi itakayomlinda mtu dhidi ya sheria.
Sisi wote, na ndio sababu hata katika siasa tumesema tupunguze siasa ambayo inatugawanya, tuondoe ukabila katika siasa zetu, na sote tukabiliane kumaliza ufisadi katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo nimesema there is no title, there is no office, there is no rank, there is no region, there is no whatever other differentiation on matters of dealing with corruption.
Na baada ya hafla hiyo, Rais William Ruto aliwahutubia wakazi wa Kapsabet mjini alipowasuta wapinzani wake ambao walisema kuwa hawana ajenda ya kupeleka taifa mbele.
Wale ni watu ambao hawana akili, hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, ati wanatuimbia tu maneno ya slogan. Sisi tutawanyorosha mapema.
Rais akitumia fursa hiyo kusema kuwa huu sio wakati wa siasa, bali ni wa kufanyia Wakenya kazi, na wakati utakapofika watamenyana debeni.
Si tulikuwa na ingine ya Tibi na Tialala, tuko sasa na one term Kasongo. Tutawanyorosha asubuhi na mapema.
Chichi Josephine, TV47.
Sema tuendelee na kazi ama tusiendelee?